Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi kuwa katika umma bora, umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia akatujalia kuwa Waislamu. Alhamdulillah, na kuwepo mpaka leo katika haya tunayozungumza bado tuko hai. Wallahi Allah anatupenda. Tufanyeni kheri nyingi, tumtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, wadhkurullaha dhikran kathira la'allakum tuflihun. Tumtaje kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi ili tupate kufaulu. Sisi tunashindwa kufaulu kwa sababu zikri zetu zinakuwa chache, kumtaja Mwenyezi Mungu inakuwa ngumu kwa sababu shetani aliyolaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzuia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo lazima adili na sisi. Na sisi hatuwezi kuyafanya haya mpaka tuwe watu wa zikri, watu wa nyiradi, watu wa istighfari. Kama si hivyo wallahi tungekuwa tumeshangamia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Al-A'raf, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Leo wangapi tunafanya istighfari? Wallahi ni wachache. Lakini tukidhiriki na istighfari, tukamsalia Mtume, tukafanya takbiri, tukafanya ikhlasi, tukavuta nyiradi, wallahi tutafaulu, tutakuwa ni watu wenye kufaulu. Lakini tumekuwa wagumu wa kufanya tahalili, tasbihi, hizi takbiri, tumekuwa wagumu. Unaweza kukaa asubuhi mpaka jioni tunazungumzia kuratul qadam, lakini nadhkurullah kathiran kwetu hamna. Kuratul qadam ni kwa wingi, tujiepushe na kuratul qadam, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi ili tuweze kufaulu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.